Jina la Bwana libarikiwe sana.
Daktari
Bwana wa amani akukutanie maisha yako, akutane na mahitaji yako siku ya leo.
na msaada wa Eh? Sawa.
Nataka kusema ya kwamba habari za Yesu.
Hiyo ni
Yesu alikuja duniani kwa ajili ya maisha yetu,
Mm.
na alikuja kuokoa waliopotea, wazuri,
Sasa mimi nimeingia basi bana nikiwa kipote.
wala hakukuja, alikuja kwa wabaya, bali si kwa wazuri.
Nakuja alafu kila kitu
Hakukuja kuokoa wazuri, alikuja kuokoa waliopotea.
Macho
Si wote sisi tulitoka maisha mazuri ndio tufike mahali tulipo. Tulipita maisha ambayo yasiyompendeza Mungu.
Mm.
Ndiyo maana Yesu Kristo alikuja hapa duniani kwa ajili ya maisha yetu, atuokoe, atukomboe, atubadilishe.
Alafu yaani
Alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
basi ndio.
Kwa hivyo hakuna jambo ngumu, kila kitu alimaliza, kilikwisha msalabani.
Kama
Ninamaanisha kwamba maisha ambayo tunayapitia ni sisi wenyewe hatujapeana maisha yetu kwa Yesu atusaidie.
Mimi watu kwa Hayo ilikuwa.
Ni sisi wenyewe tutapeana maisha yetu kwa Yesu atuelekeze njia. Naweza kuwa una magonjwa, naweza kuwa una aina yote ya magonjwa, lakini Yesu amenituma kwako
Wapi?
nikusaidie.
Sasa alitoka.
Atakubadilisha siku ya leo. Shida ambazo unapitia, magonjwa ambayo imekulemea, saratani, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kuumwa na tumbo kila wakati, kila wakati unahisi unaumwa na tumbo, wewe ambao unaumwa na kichwa,
Sasa alitoka. Sawa.
yoyote, Yesu yupo na alishinda hata shetani.
Sasa. Mm.
Alienda hata kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo.
Mm. Hapo.
Kwa hivyo magonjwa ambayo unayapitia si kupenda kwako tu, bali ni shetani amesababisha hayo. Maadui zako wamesababisha hayo, wachawi na wakanga wamesababisha hayo. Leo hii nataka kusema kwa sababu Yesu alishinda vifo, kifo na mauti msalabani, atakusaidia nawe na atakuinua, atakurejeshea maisha mapya. Wewe ambao uko na ugonjwa imekulemea, umeteseka, umelia sana, haulali usiku, unanyongwa na mapepo majini. Hey, maybe uko na mtoto wako, yeye ako na roho ya kuanguka anguka, yaani roho ya kifafa. Siku ya leo, siku ya leo Mungu anaenda kukusaidia. Kulikuwa na mtu mmoja, Yesu akiwa na wanafunzi wake, aliyekuwa amenyanyazwa, ameteswa na mapepo, mapepo yamemtesa, lakini Yesu alimwambia huyo mtu, unataka nikufanyie nini? Sababu Yesu alikuwa anamwambia huyo mtu ajue imani yake. Akamwambia ukiwa na imani kidogo itakuponya. Lakini huyo mtu alikuwa na imani, akasema Yesu niokoe. Yesu akaamuru mapepo yakaingia kwenye nguruwe. Kwa hivyo hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Ukimwamini Mungu atakusaidia. Bora uwe na imani. Ndivyo hivyo Mungu amenituma kwako, nikuombe, nikuombe hizo vifungu, hizo magonjwa, hizo saratani, ugonjwa wa kisukari, diabetes, hiyo magonjwa inaenda kuyeyuka siku ya leo. Amini na mimi nikuombe. Baba Mungu, naombea Ndugu na dada yangu au mama yangu au baba yangu popote alipo, na neema uponyaji mufikie, nguvu zako zimufikie, na uponyaji akaweza kupata, kwa vile Yesu ulishinda mauti, ukashinda kifo na ukamnyang'anya shetani hata ufunguza mamlaka, ukashinda kwa uweza wako. Kwa msalaba, kwa huo msalaba ulimwaka damu kwa ajili ya maisha yetu Baba, na ukashinda. Nami natangaza ushindi wa uponyaji, uponyaji juu ya maisha ya ndugu huyo, juu ya dada huyu, juu ya huyu mama, juu ya huyu baba. Ninamwombea uponyaji, kila lolote ambalo limemtesa na limwachilie Baba, umkuse kuanzia sasa, na neema uponyaji mkuse kuanzia sasa. Pokea sifa, pokea utukufu. Natangaza uponyaji juu yake, vita na magonjwa, kunyongwa na majini, mapepo. Kuna huyu mtoto ambaye halali, anateseka. Bwana, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Kuna huyu mama halali, Baba, usiku natangaza uponyaji juu yake. Kuna huyu ndugu halali usiku, natangaza uponyaji juu ya maisha yake. Kuna huyu baba halali, Baba, natangaza uponyaji. Pokea sifa na utukufu kwa sababu umewaponya wote ambao Bwana wanatazama kipindi hichi, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nikiamini, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Wewe ambao umeamini ombi hili, kutana na baraka za Mungu na Mungu azidi kukuonekania na ushuhudie baraka za Mungu. Mwaka huu ni mwaka wako. May God bless you. May God bless you. My name is Felix from Eldoret. Na Bwana awabariki sana na Bwana awatende mema. Mungu awabariki. Mungu awatende mema.